Na mmoja tu aliyekufa msalabani, anaitwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ndiye anaweza kukata kiu ya dhambi. Lakini unaweza ukabadilisha dini mpaka hata 20, lakini bado dhambi itakuandama, imekushika tu. Lakini yuko mmoja aliyeisulubisha ile dhambi msalabani. Huyo ndiye ambaye katika maisha yetu ukimpata, umepata fingo la kuachana na dhambi. Mungu asaidie sana. Ndiye tu, lakini hakuna kitu kingine kinachoweza kusaidia. Dini tumekaa nazo, unafika mahali watu wanafika mahali kila mmoja, sisi tu wenye dhambi. Mungu hakutuumba tuishi katika dhambi, anataka tuishi katika utakatifu.
Amina.
Mungu asaidie sana.
Amina.
Wala usije ukadhani ni unyenyekevu kule kusema usituvenye nzune, ati ni unyenyekevu. Si unyenyekevu, utalipwa kile unachonena kinywani mwako. Ndicho utakacholipwa. Maana sitaweza kusema ni mgonjwa wakati ni mzima, si ndio? Unatoka wewe mzima unasema lakini mimi ni mgonjwa. Dhambi ni ugonjwa. Ukisema mimi ni mwenye dhambi, wewe ni mgonjwa. Tiba yake haipatikani Bugando wala KCMC wala Muhimbili. Dhambi dawa yake iko kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amina.
Basi sio huwezi ukaenda hospitali ukatibiwa dhambi. Hakuna hicho kitu. Na wala sijaiona hiyo hospitali. Lakini ni ugonjwa mbaya kuliko hata ukimwi. Ugonjwa mbaya kuliko hata ukimwi. Maana unakuua dabo. Unakufa katika ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho pia. Heri kwako uliyegundua na kufahamu siri hii kwamba katika maisha yangu, mwili wangu na roho yangu, roho ni ya thamani kuliko mwili. Ndio maana hata Ayubu katika maisha yake mwili ulichakaa kabisa mpaka mke wake akamwambia simkufuru tu Mungu ufe. Lakini akasema nina kitu cha thamani kiko ndani, siwezi nikakiharibu. Nipate mema yote, mabaya yampate nani? Mungu atusaidie sana. Kwa ni vizuri sana katika maisha yetu kutambua kwamba kiko cha thamani ulicho nacho lakini hukijui. Ukiangalia sasa hivi watu wanaweka maviro mlangoni, hawawekei wapagani, watu walio na dini ndio wanaovunja nyumba za watu na kuiba vitu. Sasa hivi kila mtu ukamuita mpagani anaweza akakupiga. Maana kila mtu anaona kabisa kwamba katika maisha yake, na mimi nina dini yangu, na mimi nina dini yangu. Mimi nasema sitamani kabisa kuzungumza habari ya dini, maana vimekuwa vichaka vya kufichia maovu. Halitasaidia. Wala haliwezi ikatusaidia kuwa na dini lakini huna Mungu ndani yake. Viburi, hasira na mambo mengi. Mungu na atusaidie sana. Tufike mahali tutambue kabisa kwamba kazi yako unayoifanya hapa duniani ina mshahara, ina malipo. Kazi yoyote ile unayoifanya, umefanya mema utalipwa, umefanya mabaya utalipwa. Kazi ya kila mtu italipwa. Na Mungu natusaidie sana. Ndugu zangu Wapare, tufike mahali tutambue kabisa kwamba neema hii imefika mpaka kwetu, tunatakiwa tutengeneze maisha yetu, maana mbinguni hapajajaa bado.
Amen.
Mbinguni hapajajaa bado. Lakini anasema hivi, tusije tukadanganywa na huu mwili, maana huu ni wa kuharibika, lakini kuna mwili mwingine wa kutokuharibika ambao ndio katika maisha yetu una sura. Bwana Yesu asifiwe. Kinastua kila mtu. Kinastua kila mtu. Kwa hiyo ninajua kabisa kwamba katika maisha yetu waambia, lakini naenda kuwaandalia mahali alafu nitakuja kuwachukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna siku moja utachukuliwa. Kuna siku moja nitachukuliwa. Lakini ni vizuri sana katika maisha yetu, kama ulivyosikia, utaondokaje hapa? Utakuwa mgeni wa nani kule unakokwenda? Heri kwako unayelijua hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Wakorinto 15 mstari ule wa 50. Korinto wa kwanza Kifo ni siri.
Kifo ni siri, na kama watu wangekuwa wanajua kwamba mwezi unaokuja mimi nitaondoka, pangeingia hasara kubwa sana duniani. Kuna wangechinja mpaka hata watoto wao kwamba nataka niondoke nao. Kuna watakaotia hasara, unakuta kwamba anakata hata migomba yote amalize, maana anaondoka. Lakini Mungu akaona kwamba hiki kitu ni siri. Una homa, sema pelekeni bombo bwana, anaumwa, kumbe saa zimefika. Ni siri. Wakati mwingi sana mtu anasema aliingia ndani amelala tu, tukifika tayari amekwenda. Ni siri. Na hata sasa hivi tulipo hapa hakuna anayejua kwamba ataondoka lini, lakini jua utaondoka tu. Mungu atusaidie sana. Biblia inasema hivi, mstari wa 50, ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kwamba nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Angalieni, nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabatilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nao watabatilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, na huu wa kufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapotimia lile neno lililoandikwa, mauti imeshindwa na kumezwa. Wapi? Moja. Mwili huu ni mavumbi, unarudi mavumbini. Kinachobakia mwili ni kuliwa na madudu tu, uishie hapa duniani. Kwa ndio maana unakuta kwamba katika maisha yetu watu wengi wanasema ponda raha kifo chaja. Maana jua kabisa katika maisha yako mwili huu unadanganya, kwa sababu hauna sehemu huko tunakokwenda. Na kile cha thamani ambacho ndicho Mungu alichoweka ndani yetu, hiki ndicho kinachosema kwamba kaa vizuri ili nipate kuingia katika nchi ile au mji ule ulioandaa kwa ajili yetu. Kwa hiyo unakuta kwamba mwili unashindana. Mara nyingi wanasema kwamba kuna vita, mwili unashindana na roho. Mwili unasema ponda raha, roho inasema kwamba kaa vizuri, maana mimi nitakwenda kusimama katika mahakama ya Mungu ili kutoa hesabu ya kila kazi niliyoifanya. Ni kitu ambacho kimeshinda kuzoeleka na wala kamwe hakitazoeleka. Wakati wote kinakuwa kipya, na hata wakati mwingine kinapotokea, Wapare wanasema kisekwe sekwe ni hamgenji. Ina maana kwamba kifo kikitokea ng'ambo kwa jirani kinakuwa na nafuu kidogo, lakini kikiwa ndani kwako, kifo ni mzigo usiobebeka. Mungu atusaidie sana. Kifo ni mzigo usiobebeka, na kila mtu katika maisha yake, hata kama ni jeuri kiasi gani, lakini ikifika saa ambayo kifo kimeingia, kimepiga hodi nyumbani kwako, utanywea tu. Kwa hiyo mimi nasema poleni sana, poleni sana ndugu, jamaa na marafiki. Jueni kabisa kwamba katika maisha yetu hiki kitu hakizoeleki, na siku zote za maisha yetu tutakuwa hivi mpaka siku ya mwisho, kwamba kuna kifo, lakini kuna kitu kinachoitwa usahaulifu ambacho kinasumbua na kinaleta shida kubwa sana kwa watu ambao katika maisha yao wako duniani, wako na miili hii, wako na akili zao, lakini kwa sababu ya kitu kinachoitwa usahaulifu kinafanya kwamba watu sasa hivi kwa dakika chache wamesahau, wanafanya kama wanavyotaka. Lakini jua kabisa kwamba katika maisha yetu usahaulifu sehemu zingine tunasema ni uzembe. Kuwa na mahali pa kusema kwamba katika maisha yangu, hata kama niko jikoni ninapika, hata kama niko shuleni, hata kama niko darasani, hata kama niko chuoni, hata kama niko mahali popote pale, naomba kuzingatia kwamba siku moja nitaondoka duniani. Jua tu kabisa kwamba siku isiyo na jina hata mimi nitaondoka. Na ndio sababu nilikuwa nawaambia watu kwamba ndugu zangu, kuweka uadui na mtu ni ujinga.
Yaani ukitaka upate hasara katika maisha yako ni kuweka uadui na mtu, maana atakaye kuteremsha macho dakika za mwisho hakuna anayemjua. Unaweza ukamwona mtu ambaye katika maisha yako umeweka kuwa adui kwako, lakini siku hiyo ya mwisho ndiye anayeteremsha macho yako. Kutoka katika dunia hii, basi twauweka mwili wake ardhini kungojea siku ya ufufuo ambayo wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, nao watatoka na kusimama mbele yake kupokea thawabu kwa matendo ambayo ameyafanya katika mwili. Twauweka mwili wake, twaiweka roho yake mikononi mwa Mungu, lakini mwili wake twaurudisha ardhini, udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi, na majivu kwa majivu. Lakini Yesu atamfufua siku ya mwisho. Baba Mtakatifu, Mungu wetu uliye hai,